Ni adabu za kuhudhuria katika khutba ya Ijumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataja na kufanya kwa amalia na vitendo kutuonyesha adabu za yule anayehudhuria katika khutba ya Jumaa. Miongoni mwa adabu hizo alizotuelekeza ni kuswali rakaa mbili anapoingia Muislamu msikitini kabla ya kukaa. An Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala دخل رجل والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب الناس الجمعة فقال صلى الله عليه وسلم أصليت يا فلان؟ Aliingia bwana mmoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam akhutubu siku ya Ijumaa. Yule bwana akakaa kabla ya kuswali rakaa mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza na kusema, asallaita ya fulan, ewe fulan, ushaswali kabla ya kukaa? Qala la. Qala faqum farka' rak'atayn. Rawahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha yule bwana na kusema, basi simama swali rak'a mbili kabla hujakaa, kisha ndiyo ukae kusikiza khutba ya Jumua. Ukiangalia katika hili utapata wengi katika ndugu zetu ukosea. Anapoingia mtu na khatibu tayari watu wa khutba, huingia moja kwa moja akakaa. Na sunna usawa ni kuwa anapoingia asali rakaa mbili na azifupishe rakaa mbili kama zile, ili aendelee kuisikiza khutba ya Jumua. Ibadallah, na katika kosa linalofanywa huingia baadhi ya ndugu zetu msikitini wakati adhana yaendelea, kisha wakaitikia adhana na kuacha kuswali rakaa mbili, akawa atakosa la wajib ambao ni kusikiza khutba ya Jumua kwa kutekeleza sunna ambayo ni kuitikia adhana. Kwa usawa alikuwa anapoingia msikitini, hata akiwa muadhini adhini, aswali rakaa mbili amalize ili aweze kusikiliza khutba ya Jumua. Ibadallah, katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutufundisha adabu za siku ya Ijumaa ni kukaribia na kuwa karibu na imam, kufanya bidii kuja msikitini mapema ili uwe karibu na khatibu na imam. Kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul uhdhuru adh-dhikra, hudhuriani khutba ya Jumua, wadnu min al-imam, nafanyeni bidii muwe karibu sana na imam. Fa inna ar-rajula la yazalu yatabaadu, kwani hakika mtu hatoacha kukaa mbali na kuchelewa kuja katika khutba ya Jumua, hatta yuakhkhara fi dukhuli aljanna wa in dakhalaha, mpaka atacheleweshwa kuingia peponi hata akiwa ni katika wale watakaoingia peponi. Rawahu Abu Daud. Kwa ndugu yangu Muislamu, usichukulie ni jambo dogo kila Ijumaa wachelewa. Ikiwa hakuna dharura, fanya bidii uje Jumaa ukae karibu na imam, kwa sababu hautawacha kuchelewa na kukaa mbali. Mwisho utacheleweshwa kuingia peponi, pamoja na kuwa wewe ni katika watu wa peponi. Ibadallah, katika adabu alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambazo wengi katika ndugu zetu adabu kama hii huivunja na kuikosea, ni kutoruka shingo za watu unapoingia kwa ajili ya kusikiza khutba. An Abdullah ibn Busr radhiyallahu anhu qala dakhala rajulun yatakhatta riqab an-nas والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب الناس في الجمعة. Aliingia bwana mmoja akawa aruka shingo za watu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akhutubu katika siku ya Ijumaa, bimaana amechelewa, aruka shingo za watu ili apate Safu za mbele. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ijlis. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kaa. Faqad adhaita wa anait. Rawahu al-Imam Ahmad wa Abu Daud. Ijlis faqad adhaita wa anait. Kaa hapo ulipo, umewaudhi ndugu zako waliokuja mapema na hali ya kuwa wao umechelewa. Na ndio utapata baadhi ya ndugu zetu washangaa kuwa wakati mwingine yabidi khutba uisimamishe katikati ili kumkatisha mtu asiwaudhi ndugu zake. Wengine wakalichukulia hili jambo ni jeuri, la, bali ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, leo da'wa imekuwa na mambo mingi sana ya mujamala, ya watu kujipendekeza kwa wasikilizaji. Inshallah hilo hutalikuta kwa ahli sunnati wal jamaa. Ukikosea utaambiwa umekosea, ukitaka yakubali au yakatae, lakini hii ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kuja kuchelewa msikitini wewe, ndugu zako wamekutangulia, kisha ukaanza kuwaruka na kupanua njia ili wakupishe wewe uje uswali pale kuchelewa, na wawaudhi ndugu zako, uwafinye ndugu zako. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia ijlis, keti pale pale ulipofikia. Safu imeishia mahali fulani, kaa hapo hapo. Faqad adhaita wa anait, wewe umewaudhi ndugu zako Waislamu, tena umechelewa kuja katika khutba ya Jumua. Na kuanzia leo yoyote atakayeingia katika khutba ya Jumua akaruka wenzake, ajue haya ndiyo maneno tutakayomwambia, ijlis faqad adhaita wa anait. Mara ngapi watu wa khutba ya Jumua wamuona mtu anayerukwa akunja uso kwa dhiki, aona dhiki, mimi nasikiliza khutba, mwenzangu aje fungua njia, wacha nisonge mbele. Azungumza katikati ya khutba, awavunjie wenzake ajili ya khutba ya Jumua kuisikiliza. Hili ni kosa kubwa ambalo wengi katika watu walifanya, lakini maadamu mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye hakuna aliyekuwa na tabia nzuri kama yeye, alimwambia huyu sahaba radhiyallahu anhu, ijlis faqad adhaita wa anait, basi wao huja kuwa mbora kuliko sahaba, wala si tuwa bora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kukuambia wao kwa kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, ijlis faqad adhaita wa anait, walhamdulillah.